Mwanzo mlango wa 15 mstari wa 13 na wa 14, na ninawatangulia kusoma katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai. Kanisa liseme amen kubwa. Neno la Mungu linasema hivi: Bwana akamwambia Abrahamu, ujue hakika ya kwamba uzao wako utakuwa mgeni katika nchi isiyo yake, na watawatumikia watu wale, na watateswa muda wa miaka 400. Hata na taifa lile watakapowatumikia nitawahukumu. Baadaye watatoka na mali mengi. Baadaye watatoka na mali mengi. Soma pamoja nami kitabu cha Kutoka mlango wa 3. Kutoka mlango wa 3. Kutoka mlango wa 3, mstari wa 21. Kutoka mlango wa 3 mstari wa 21 na wa 22. Kutoka mlango wa 3 mstari wa 21 na wa 22. Kutoka mlango wa 3 mstari wa 21 na wa 22. Biblia inasema hivi: nami nitawapa watu hao kufadhiliwa mbele ya Wamisri. Nami nitawapa watu hao kufadhiliwa mbele ya Wamisri. Hata itakuwa hapo mtakapokwenda zenu hamtakwenda kitupu. Hapo mtakapokwenda zenu hamtakwenda kitupu, lakini kila mwanamke ataomba kwa jirani na kwa huyo akaaye naye nyumbani vyombo vya fedha na vyombo vya dhahabu na mavazi, nanyi mtawavika wana wenu na binti zenu, nanyi mtawateka nyara wa Misri. Naomba kurudia mstari wa 22. Lakini kila mwanamke ataomba kwa jirani na kwa huyo akae naye nyumbani vyombo vya fedha na vyombo vya dhahabu na mavazi, na mtawavika wana wenu na binti zenu, nanyi mtawateka nyara wa Misri. Tafadhali soma tena pamoja nami Kutoka 12 36, 31 mpaka 36. Kutoka 12 mstari wa 31 mpaka 36. Kutoka 12 31 36. Biblia inasema hivi: Farao akawaita Musa na Haruni usiku akasema, ondokeni, tokeni katika watu wangu, ninyi na wana wa Israeli, enendeni mkamtumikie Bwana kama mlivyosema. Enendeni mkamtumikie Bwana kama mlivyosema. Na hili kama mlivyosema. Twaeni kondoo zenu na ng'ombe zenu kama mlivyosema. Enendeni zenu mkanibariki na mimi pia. Wamisri nao wakawahimiza watu kuwatoa katika nchi kwa haraka, maana walisema tumekwisha kufa sote. Watu wakauchukua unga wa mikate yao kabla haujatiwa chachu, na vyombo vyao vya kukandia wakavitia ndani ya nguo zao mabegani. Wana wa Israeli wakafanya kama neno lile la Musa, wakataka kwa Wamisri, wakadimandi, wakataka kwa Wamisri vyombo vya fedha na vyombo vya dhahabu na mavazi, vyombo vya fedha na vyombo vya dhahabu na mavazi. Bwana akawajalia kupendelewa na Wamisri, hata wakawapa kila walichokitaka, nao wakawateka Wamisri nyara. Nao wakawateka Wamisri nyara. Tafadhali leo acha usome tena pamoja nami andiko la mwisho katika Zaburi ya 90. Zaburi ya 90. Zaburi ya 90 mstari wa 15. Zaburi ya 90 15. Zaburi ya 90 15, na nataka tusome wote.
Zaburi ya 90:15, nataka tusome wote. Tusome: utufurahishe kwa kadiri ya siku ulizotutesa, kama miaka ile tulipoona mabaya. Hebu turudie tena. Utufurahishe kwa kadiri ya siku zile ulizotutesa, kama miaka ile tuliyoona mabaya. Turudie tena. Utufurahishe kwa kadiri ya siku ulizotutesa, kama miaka ile tuliyoona mabaya. Amen. Tutulie tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mwokozi Mfalme, lihimidiwe na kubarikiwa jina lako. Asante kwa sababu unaishi, unamiliki na kutawala. Na asante kwa kuwa jioni ya leo unapenda kusema nasi, e Bwana. Basi wabariki watoto wako, utufunike na nguvu yako ya kimbingu na uweza wako ajabu. Seme na kanisa lako waziwazi, uwepo wako na nguvu yako ya kipekee ikapate kutufunika. Sema na kanisa lako, sema na wateule wako wanaokusikia dunia nzima. Utubariki kwa neno lako, utuhuishe na pendo lako, Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, wote tuseme amen. Alafu tumpigie Bwana makofi mengi. Haleluya. Hebu punga mkono wako pamoja nami, punga tu. Hebu tusalimiane, alafu tumpigie Bwana makofi mengi. Haleluya, haleluya. Mabibi na mabwana, tuna neno letu kuu kutoka katika kitabu cha Waamuzi mlango wa 21, mlango wa 5 mstari wa 21c. Kitabu cha Waamuzi mlango wa 5 mstari wa 21c ni neno kuu linalosema, e roho yangu endelea mbele kwa nguvu. E roho yangu endelea mbele kwa nguvu. Na tumekuwa tukiangalia katika religious economy juu ya personality development, lakini tunaangalia kimsingi sana juu ya kanuni ya P3 katika maisha ya kawaida, maisha ya mwanadamu. Maisha ya mwanadamu kuna sheria ya asili ya P3, nazo ni promise, problem pamoja na provision. Promise, problem na provision. P ya kwanza ni promise ambayo ni ahadi, P ya pili ni problem ambayo ni matatizo, na P ya tatu ni provision ambayo ni uwezo, uweza utokao juu, uwezeshaji, nguvu inayomwezesha mwanadamu duniani. Juu ya promise tunafahamu sana juu ya promise, ahadi sana, kwa sababu ahadi nilishafundisha pia, mpaka nyingine ni maono yaliyoko ndani yako na mtazamo wako wa ndani. I know unafahamu. Na juu ya problem is there, shida. Hata Yesu anasema mwenyewe, ulimwenguni mnayo dhiki, lakini jipeni moyo, mimi nimeushinda ulimwengu. Tena akasema, njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Na liturujia ya kuzika, lakini neno la Mungu katika kitabu cha Ayubu, ambayo pia inatumika sana maneno hayo kwenye mazishi. Mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke siku zake za kuishi si nyingi, naye hujaa taabu na shida, huzaliwa kama vile ua, huondoka upesi, wala hata kaa kamwe. Kwa hiyo juu ya problem is there always. Kitu ambacho ningekuomba, ninafundisha pia, lakini ninakuomba ujifundishe wakati nakufundisha. Watu wengi hufa bila kufahamu juu ya divine provision. Najua, na ili nitarudia. Biblia inasema kwenye Zaburi ya 90 mstari wa 15. Tena wakati mwingine ni Zaburi ambayo tunaisoma sana katika ibada za mazishi. Wewe Bwana umekuwa makao yetu kizazi baada ya kizazi, kabla haijazaliwa milima, hujaiumba dunia, tangu milele hata milele wewe ndiye Mungu. Wamrudisha mtu mavumbini, usemapo rudini enyi wanadamu, maana miaka 1000 machoni pako ni kama siku ya jana ikiisha kupita, na kama kesha la usiku wagharikisha. Mara nyingi umeisikia Zaburi hii kwenye ibada za mazishi. Lakini mstari wa 15, utufurahishe kwa kadiri ya siku zile ulizotutesa, kama miaka ile tuliyoona mabaya. Sasa nataka kuzungumza nini hapa? Nataka niseme hivi, mara nyingi hii nguvu ya P ya tatu, na jioni ya leo ujumbe wangu hapa unasema hivi, P ya tatu na Israel, P ya tatu na Israel, au provision in Israel, au provision in Israel. P ya tatu na Israeli, au P ya tatu na taifa la Israel. Kimsingi hata kabla sijafundisha, P ya tatu katika hizo zote tatu, P ya tatu ndiyo ina nguvu kubwa kuliko P zote. P ya tatu ina nguvu kuliko promise. P ya tatu ina nguvu kuliko problem. Provision, it's so powerful. Ndiyo maana yule mjasiriamali alikuwa hapa akasema kufanikiwa ni rahisi sana kuliko kutokufanikiwa. Are we together? Aha. Sasa provision ina nguvu kubwa, P ya tatu ina nguvu kubwa. Unfortunately, wanadamu walio wengi wamekamatwa kwenye P ya pili na wanaamini matatizo ni makubwa sana kuliko. Lakini kwenye Zaburi hii ya 90 ambayo nimesema tena mara nyingi ni zaburi zinazosomwa sana kwenye liturujia ya ibada ya mazishi, mstari wa 15 anasema, E Bwana utufurahishe kwa kadiri ulivyotutaabisha. Ninampenda sana dada yangu Bahati Bukuku. Amekuwa na wimbo wenye hoja kubwa ya kitheolojia. Bahati Bukuku akasema, kama Bwana alivyoruhusu mateso yakakufuata, ataruhusu na furaha ikakufuata. Kama Bwana aliruhusu aibu ikakufuata, ataruhusu na heshima ikakufuata. Kama Bwana aliruhusu umaskini kwa kufuata, ataruhusu na utajiri ukakufuata. Oh, ungempigia Jehova makofi ya shangwe na vigelegele. Wimbo wa Bahati Bukuku, wimbo wa huyu dada Bahati Bukuku, nafikiri ama alisoma katika Zaburi hii ya 90, E Bwana utufurahishe kwa kadiri ulivyotutaabisha. Sasa nataka nikwambie P ya tatu, it is so powerful. Powerful. Ina nguvu kubwa kuliko ninavyoweza kuzungumza. Unfortunately, watu wengi ama wanaharibika. Nilikwambia kwenye P ya pili unaweza ukapata kisukari, unaweza ukapata msongo wa mawazo ukawa kichaa, unaweza ukapata hiyo brain damage, unaweza ukapata ukaingia kwenye bad behavior, ukajikuta unakunywa pombe nyingi, unavuta bangi, unatumia madawa ya kulevya, ukajikuta umeingia kwenye misbehavior ya kufanya uzinzi na uasherati na kuwa mtu mbaya. Wengine unaweza ukaingia kuwa roba, kuwa jambazi. Wengine unaweza ukaingia kulingana na matatizo, ukajikuta unafanya mambo ambayo hayapo. Mengine mpaka unakutana na makesi. Wengine katika P ya pili wanajiingiza mpaka kwenye mikataba ya Freemason, unakuwa mchawi, unaingia kwenye mikataba ya damu, ya kufanya biashara kwa nguvu ya giza, kuhubiri, kutumika, sijui kuwa mtumishi kwa nguvu ya giza na mauchawi ya Nigeria. Kwenye P ya pili watu wengi wanaharibikia hapo. Most of people wamenasa kwenye P ya pili, kuvunja ndoa, kuharibu maisha, kuishi maisha ya ufuska. Wengi wanaharibikia kwenye P ya pili. Lakini kama light ungepita katika semina hii, ujue ya kwamba duniani ni sheria ya asili na ni sheria ya maisha juu ya P tatu. Na ungejua ya kwamba P ya tatu, it is so powerful. Si P ya tatu ina nguvu kuliko ya kwanza na kuliko ya pili, according to the Bible. Hicho ndicho nachokiona hapa. Hebu punga mkono wako pamoja nami. Sasa, na ndio maana niliwaambia mhubiri mmoja alihubiri akasema utajiri mwingi uko makaburini, kwa sababu vitabu ambavyo havijaandikwa watu wamekufa navyo, project ambazo hazikuwa na implementation watu wamekufa nazo, wamezikwa makaburini. Makampuni ambayo hayakufunguliwa yako makaburini. Majengo ambayo hayakujengwa watu walikuwa na ndoto zao wamekufa nazo makaburini. Wengine madigrii, wengine vitu vingi vya heshima. Bahati nzuri ninaongea na wewe ukiwa hai leo. Ahimidiwe Bwana aliyekuacha mpaka leo unapumua, haujafa, kwa sababu hata ndani ya saa 24 Mungu atafanya kitu. Hata kwa saa ya 24, hata saa ya 24 kabla siku haijaisha, Bwana atakufanyia muujiza. Washindi wangempigia Jehova makofi ya shangwe. Hata kabla sijaendelea, hebu nisaidie kumsalimia jirani yako. Mwambie Bwana akufurahishe kwa kadiri alivyokutaabisha. Bwana akufurahishe. Sio wewe utafurahi. Bwana akufurahishe. Kwa sababu this is divine provision from heaven. Hata kama moyo wako una makunyanzi, Bwana akufurahishe kwa kadiri ya jinsi ulivyotaabika. Kwa miaka ile ambayo uliona taabu, my God, my Lord. Kwa miaka ile ambayo uliona taabu, acha Bwana akupe mwaka wa furaha uliokubalika. Washindi wangepiga makofi yanayoeleweka. Hallelujah! Pia kwanza ya ahadi haikuchukua dakika. Mungu alisimama tu akamwambia Ibrahim, nitakubariki, nitakufanya kuwa taifa, watu wako watakwenda kutumika katika nchi isiyo yao. Yaani haikuchukua muda mrefu. Pia pili ambayo ni ya matatizo kwa taifa la Israel. Ukumbuke hapa ninafundisha juu ya P ya tatu na Israel, P ya tatu na taifa la Israel au provision in Israel. Na napozungumza Israel, najua ya kwamba unafahamu ya kwamba pamoja na Israeli taifa, lakini kwa damu ya Yesu wewe umeunganishwa kuwa Mwisraeli. Kwa lazima utakuwa unanielewa sawa sawa. Hivi kuna watu wanaonielewa hapa? Pigie Jehova vigelegele vya shangwe. Haleluya. Kwa nazungumza juu ya P ya tatu. Biblia ninayosoma inaniambia hivi, ikagharimu miaka 450 wana wa Israeli kupiga matofali, kuuawa, kuchapa bakora, wakawa watumwa wa matofali, watu wapigwa, watoto wanauawa, wanaume wanateswa, wanawake wanateswa, watoto wanauawa. Hapakuwa na matumaini, zilikuwa ni bakora, ni utumwa mgumu. Wakalia machozi, wakaomba. Na Egypt au Misri waliona kwamba wamewapata watu wa kuwafanyia kazi for the life. Hawakujua ya kwamba hawa watu wako kwenye P ya pili, na P ya tatu ikitokea, hakuna jeshi, hakuna serikali, hakuna kujipanga, hakuna mamlaka, hakuna yaliyo juu wala yaliyo chini yanayoweza kuzuia P ya tatu katika maisha ya mwanadamu. Pigie Mungu wetu vigelegele. Haleluya. Biblia ninayosoma inaniambia Musa akaitwa. Mungu akamuita Musa akamwambia, nenda ukawaokoe wana wa Israeli. Akamwambia, na mimi nitawapa kufadhiliwa. Alimwambia Ibrahim, ujue Mungu analiangalia neno apate kulitimiza. P ya kwanza ya ahadi ya wao kutoka inasema hivi, siku ile watakapotumika katika miaka 400, baada ya miaka 400 nitawajilia. Ninawajilia kwa sababu nitawatoa katika utumwa ule mgumu na nitawapa kufadhiliwa. Wataazima vyombo vya fedha na vya dhahabu na nguo na mavazi ya heshima, watawavalisha watoto wao, na watatoka Misri. Hawatatoka kitupu, watatoka na mali mengi. Yani ahimidiwe Bwana. Anasema watatoka, hawatatoka na vitu vya kubangaiza bangaiza. Biblia ninayosoma kwenye kitabu cha Mwanzo inasema watatoka na mali mengi. Watu wa religious economy, punga mkono wako pamoja nami. Nafundisha uchumi pase. Hii ni Bible study, ni ibada ambayo tunakutana watu ambao tunajadili juu ya religious economy 100%. Punga mkono wako pamoja nami. Sasa Biblia inasema nitakutoa na mali mengi. Sikutoi na kitu kidogo. Sikutoi katika udhaifu. Biblia inasema Mungu akamwambia Ibrahim, nitawatoa na mali mengi. Mungu ni wa ajabu. Alichokiahidi kitatimia. Alipo miaka 400 ikaisha na 50. Baadaye akaja akakutana na Musa. Baada ya miaka 400 Mungu akarudia tena akamwambia Musa, nenda Egypt, nenda akawaotoe wana wa Israeli katika utumwa huo mgumu. Na saa watakapotoka nitawapa kufadhiliwa. Ninakumbuka miaka 450 iliyopita niliahidi ya kwamba nitawatoa na mali mengi. Nilimwambia Ibrahim, pia kwanza inasoma kwenye GPS, inasoma pia kwanza ya kwamba niliwaambia, niliwapromise, niliwaahidi kwenye andiko, kwenye Kwenye project right up yangu mimi na wao niliandika kwamba watatoka na mali mengi na hawatatoka kitupu. Kwa hiyo waambie siku itakapofika ya kutoka, wakumbushe waende kwa majirani zao, waende wakaazime dhahabu za uzani wa juu, mapete ya dhahabu, mikufu ya dhahabu, vyombo vya dhahabu, sijui mabiseni ya dhahabu. Wasiende kuazima vya plastiki na mbao. Sina mpango wa mbao wala wa majamvi wala wa mkeka. Ninaenda kwa upako wa fedha na dhahabu. My God, my Lord. Ndio maana nakwambia Mungu ni wa mawazo mapana. Hayo mawazo yako ya 00 ninayafuta kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai. Biblia inasema Mungu akamwambia Musa, uwaambie. Kwa hiyo Musa akaja akawaambia shalom. Wanaitika shalom. Salamu yao ilikuwa hiyo. Siku fulani mtatoka, na mtakapotoka ni mkutano wa Israeli, wameitwa kama mkutano wa jioni ya leo. Na huu mkutano una kibali cha Bwana. Hallelujah. Kwa hiyo wakamuita, wakamwambia Musa akaitisha mkutano mkubwa wa kitaifa. Akamwambia Bwana, kutoka tunatoka mahali hapa. Lakini Mungu alizungumza na baba yetu Ibrahim miaka 450 iliyopita ya kwamba hamtatoka kitupu. Kwani nawaomba saa ikifika ya kutoka, msiende mkaazima sijui mnaenda kuazima jamvi. Unajua kuna watu wengine wanaweza kwenda kuazima jamvi, kuazima ungo wa kupepetea, kuazima sijui kuna mikoba ile ya iliyoshonwa na vitambaa. Unajua kuna mikoba fulani tulisomeaga sisi miaka hiyo ya kitambaa. Unaenda kuazima mkoba wa kitambaa, unaenda kuazima sijui kitu gani. Sema saa ikifika ya kutoka, nendeni mkawaazime kila mtu majirani zake. Nenda kuanzia asubuhi hodi hazima. Nenda ukimkuta mwambie naomba hereni yako, naomba mkufu wa dhahabu, naomba uniazime. Yaani azima. Maana Bwana amesema atatutoa na mali mengi. Nenda waambie naomba zile nguo executive za brand ya UK ambazo nataka kuvalisha watoto wangu. Watoto wana wa Israeli walikuwa wanavaa viraka viraka vyao, hawana nguo, baba zao walikuwa wamepigika, wengine wanatembea uchi, wanatembea huko jangwani. Nakwambia walikata makatalogi yanayoeleweka kwa sababu waliwafanyia kazi miaka 400. Ilikuwa ni wakati wa kuondoka na majasho yao. My God, my Lord. Ay. Hallelujah. Mimi nakwambia mpendwa, nchi unayoikanyaga, ardhi unayoikanyaga, usiikanyage tu ukiwa umekata tamaa. Ikanyage hiyo ardhi uiambie, nchi una majasho yangu, maana jasho la damu ya Yesu lilianguka kwenye hii ardhi. Hii ardhi ni lazima itoe. Ikiwa ni Dar es Salaam itatoa, ikiwa ni Tanzania itatoa, ikiwa ni Afrika itatoa, ikiwa ni Marekani itatoa. Tuna majasho yetu. Wako wapi washindi hapa? Wangeinua mikono yao, wangepiga makofi yanayoeleweka. Kuna majasho yetu. Na Biblia inasema na jasho la damu likamtoka Yesu, matone ya jasho la damu yakadondoka mpaka kwenye ardhi, yakadondoka kwenye nchi. Yangeweza yakaishia kwenye nguo zake, lakini nakwambia yalidondoka mpaka kwenye ardhi. Tuna majasho yetu hapa Dar es Salaam. Hivi kuna watu ambao wananielewa sawa sawa? Kuna majasho yetu ambayo lazima laana ambazo zimeshikilia maisha yetu zivunjike kwa damu ya Yesu Kristo. Halafu washindi wangempigia Jehova vigelegele vinavyoeleweka. Haleluya! Biblia inasema Musa akawaambia msije mkakosea. Labda pengine mjumbe wa halmashauri akanyosha mkono anasema, Musa tafadhali uache utani. Hawa watu wanatutandika bakora. Hawa watu wanatufanya kuwa watumwa. Tunaenda kila siku kwenye matofali. Wanaua watoto wetu bila huruma. Hawa watu wanatuona ni watumwa. Yaani unajua watu wanaowadharau, watu ambao wanawaona nothing, hawana mpango. Leo tuje kufika nyumbani kwao, kwanza tutaingia ingiaje? Ninyi watu ambao wakati mwingine mmefuatilia historia, mnajua hata South Africa kumegawanyika. Kuna maeneo yale ambayo walikaa wazungu, hospitali za wazungu, shule za wazungu, barabara za wazungu, ambayo mweusi ulikuwa ukipita unashutiwa tu, unauawa. Na sheria Haikuwepo. Ninyi mnafahamu juu ya Marekani, ubaguzi wa rangi wa Marekani, ya kwamba kuna maeneo ambayo waliishi wazungu, mweusi ukionekana ni halali yako kuuawa, uruhusiwi. Nakumbuka wakati mwingine Marekani miaka 60, wakati ule mchungaji anapoinuka kusema I have a dream, mama mmoja alikuwa mjamzito mweusi akaingia kwenye train, na sheria ya Marekani wakati ule ilikuwa inasema mweusi akiingia, kama kuna mweusi amewahi amekaa kwenye train na akaingia mzungu mweupe, wewe mweusi lazima usimame. You don't have any right to sit. Who are you, by the way? Wewe ni nani? Well, lazima usimame. Na mama mmoja anasikia kwenye historia ukienda kutafuta, na mama mmoja alikuwa mjamzito na ameingia kwenye treni kilomita far away, na bado huko anakokwenda na kwenda kilomita nyingi, akashindwa kusimama kwa sababu ni mweusi na ni mjamzito na alikuwa na mimba mapacha. Na kuambia sheria, yule mzungu akaingia anataka kukaa, alipomwambia akasema no, najisikia vibaya. No, walimshuti pale pale kwenye train akafa, na wakapasua na walimshuti na watoto wakafia ndani. Mweusi mchungaji Dr. Martin Luther King the Jr. akasimama kwenye speech ambayo inatikisa dunia leo, I have a dream, ninayo ndoto ya kwamba siku moja. Kwa hiyo nataka nikwambie, ukisikia ubaguzi uelewe ndio kitu ambacho mwalimu amepigana nacho. Ukabila, rangi, udini ndio kitu ambacho Tanzania tumepambana nayo, na mpaka sasa tunamwamini Mungu ataendelea kutupigania. Tungempigia Jehova makofi mengi. Watanzania hatuulizi makabila, hatuulizi makabila kwa maana ya kutafuta favor. Tunauliza makabila ili tutaniane. Kama mimi ninavyowatania Wasambaa na Wapare, lakini si vinginevyo. Lakini ubaguzi wa rangi, sisi tuliokuwa shule za msingi tulikuwa tukisimama wakati huo, miaka hiyo, wazee wenzangu watajua, sio ninyi vijana hapa mnakaa kaa hapa wajuzi mmezaliwa hata muelewi chochote. Sisi tuliosoma habari ya Sikinde na Sikiri, habari ya jogoo kumbeba mtoto akiwa ananing'inia kichwa chini miguu juu, Juma na Rosa. Sasa nyie hapa mmesoma vitabu gani? Hata havijulikanagi, kila mwaka mna vitabu vipya. Tunakumbuka mashairi yetu, katoka baba mmoja kavimba yote mapaja, tunakumbuka mpaka leo. Watoto wake wakaja wakamtaka na kauli iwafae maishani, tunakumbuka. Hivi vya kwenu vya kitapeli kila siku. Mimi hatuelewi. Mimi naambia watu mnasomaga vitabu gani? Si vielewi. Kuna vile vya kwetu. Haleluya. Punga mkono wako pamoja nami. Haleluya. Sasa tulikuwa tukiingia darasani, mwalimu akiingia darasani lazima tusimame. Ubaguzi wa rangi wa Afrika Kusini ulaaniwe vikali. Shikamoo mwalimu. Bila sivyo huwezi kutoa salamu. Sisi wa miaka hiyo tuliopigania uhuru wa South Africa tuko hapa mavetenari. Haleluya. Tulijua ubaguzi. Hawa watu walikuwa ni wanabaguliwa, walipelekwa wakawekwa mahali. Wakati Yusufu alipowaweka, aliwaweka mahali ambako palikuwa pazuri na walipata favor wakati wa Yusufu. Lakini alipoinuka Farao asiyemjua Yusufu, kwa miaka 400 eneo lao lilikuwa ni ambalo lilikatiwa haki zote. Hakuna electricity pengine, hakuna mambo ya kijamii, ni eneo kama gereza. Wanaishi na matakataka na shida na dhiki na adha, na wanaonekana ni watumwa na wamekusudiwa kuteswa. Na Farao aliitisha mkutano wa baraza la mawaziri, akawaambia hawa watu tuwatendee kwa akili, wasije wakaongezeka wakazidi na wakaungana na mataifa maadui zetu wakatuangamiza. Kwa hiyo ilikuwa ni sera ya kitaifa kuwatesa, na ni sera ya kitaifa wawe rejected, wawe watu ambao wamekataliwa. Na Biblia ninayosoma inaniambia hao, Musa akawaambia siku mnayotoka muende mkawaazime. Can you imagine? Wanajiuliza, tutacross vipi hizo road tuende mpaka huko kwenye nyumba za watu tukabishe hodi tuwaazime vitu. Musa akaambia kila mtu Siku anatoka aende. Alafu sio unafika mtu uliodharauliwa. Unajua mtu uliyedharauliwa ukifika usiombe briefcase, usiombe begi la kuburuta lenye matairi. Ukifika omba hata Marlboro. Labda naomba Marlboro nyeusi kama unayo uliofungia samaki, hiyo unayotupa. Lakini Musa anawaambia no, msiende kutaka vinyonge, takeni vyenye nguvu. Ndio maana nawaambia kuna watu hapa Mungu amewapa provision, amewapa favor. Wewe unaenda kukaa unaanza kuangalia kiviksi. Una matatizo ya akili. Siko hapa kuzungumza na watu wanaowaza vimawazo vidogo vidogo. Hebu waza pamoja na mbingu, namna ambavyo mbingu zinawaza. Yaani unajua ni kichekesho. Hawa walipaswa waende wakaazime virakaraka. Naomba zile nguo zilizoko kwenye dustbin, zile ambazo mmezitupa kama mtoto wako hatumiagi, ndizo ambazo ninaomba. Mungu aliwaambia msitake vitu vinyonge, msihangaike na plastiki wala Marlboro wala mkeka wala vitu vya karatasi. Tafuteni vya fedha na vya dhahabu na mavazi ya heshima. Nendeni mkaazime, maana nitawapa kufadhiliwa, nami nitawapa kufadhiliwa, nanyi mtawateka wa Misri nyara. Ni maombi yangu jioni ya leo, Jehova akupe kufadhiliwa katika maisha yako. Mahali ambako unaenda, pokea kufadhiliwa tena kwa neema ya Jehova. Pigie Bwana makofi ya shangwe. Nisaidie kuwatikisa watu wawili watatu. Waambie Bwana akupe kufadhiliwa kwenye familia yako, Bwana akupe kufadhiliwa kwenye nyumba yako, Bwana akupe kufadhiliwa kwenye kazi ya mikono yako, Bwana akupe kufadhiliwa mbele za watu, Bwana akupe kufadhiliwa ukiimba, Bwana akupe kufadhiliwa ukiomba, Bwana akupe kufadhiliwa ukisoma, Bwana akupe kufadhiliwa. Pokea kibali, pokea kibali, halafu piga makofi, Yesu asikie. Haleluya. Musa akawaambia mkienda hodi dhahabu, fedha. Hauna tena gunia nani, ule mkoba wako wa cheni ya dhahabu na utaka. Tena akawauliza msiende kuomba, takeni. Sio naomba, nataka. Nendeni mkatake. Nendeni mkatake. This is the demand. This is the order. Nendeni mkatake vyombo vya fedha na vya dhahabu. Ninakuombea hata ramani yako ya nyumba iwe ya fedha na dhahabu. Hata maisha yako yawe ya fedha na dhahabu. Hata madigrii yako yawe ya fedha na dhahabu. Hata taaluma yako iwe ya fedha na dhahabu. Hata huduma yako, you are not cheap like chips. Wewe sio cheap kama chips. My God, my Lord. Wewe sio bei rahisi kiasi hicho. Wako wapi wanaopanda bei pamoja nami jioni? Nasimama kwenye madhabahu hii, nasema tena pokea. Nasema pokea. Halafu piga makofi Yesu asikie. Haya ya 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 ya. Hebu nisaidie kuwatikisa watu wawili watatu. Waambie wewe ni wa gharama. Mwambie tena wewe ni wa gharama. Hata kama kuna mapii, pii ya pili imekuonekania na ukajiona ni mnyonge, bado wewe ni wa thamani, wewe ni wa gharama, wewe si wa second material, wewe sio wa mtumba, wewe ni wa maana. Watu wa maana hapa wangelipuka, wangepiga vigelegele. Haleluya! Niko hapa jioni ya leo kukushawishi. Bwana amenituma nigeuze moyo wako. Kama kuna mambo manyonge uliyoyawaza, yaache hapa hapa. Leo hapa hapa ninapandikiza mambo makubwa ndani yako. Pokea tena mambo makubwa. Pokea tena projects pana. Inua makofi, pigie Jehova. Haya ya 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 ya. Nisaidie kuwatikisa watu wawili watatu. Waambie pia tatu. Waambie tena pia tatu. Pia tatu. Pia tatu. Pia tatu na taifa la Israeli. Pia tatu kwenye maisha yako. Ninakutakia pia tatu. Ninakutakia pia tatu mpendwa. Ninakutakia pia tatu. Ninasema juu ya pia tatu. Piga makofi. Haleluya. Biblia inasema jioni ile ikafika. Walikaa miaka 450 Mungu wala hakuja asubuhi, alikuja jioni. My God, my Lord. Yaani hakuamka hivyo kuwahi kama mimi nakuja morning glory, alikuja jioni kuja kuliondoa taifa lake ambalo limekaa mahali kwa miaka 450. Alikuja jioni. Mungu wa rehema, acha ifanye hii jioni kama ile jioni ambayo alijia taifa la Israeli, kama alivyolijia taifa. Biblia inasema katika Zaburi tuliyosoma, E Bwana, utufurahishe kwa kadiri ya jinsi ulivyotutesa. Kama miaka ile tuliona mabaya, acha uje mwaka wa mwema. Acha uje mwaka wa baraka. Washindi wangepiga makofi wanaosema huo mwaka acha uwe wa baraka. Haleluya. E Bwana utufurahishe. Yaani hakuna kitu nimekipenda kama hicho. E Bwana utufurahishe kwa kadiri ya jinsi ulivyotutesa, kwa kadiri ya siku ulizotutesa, na kama miaka tulipoona mabaya. Ikafikia hiyo siku, wana wa Israeli, Musa akawaambia, this is the day, hii ni siku aliyoifanya Bwana, nami nitaishangilia na kuifurahia. Kaambia sasa jioni ya leo tunatoka, nendeni mkapake damu kwenye mimo yenu. Na kabla ya hapo hakikisha kila mtu anaenda kaskazini, kusini, mashariki na magharibi. Nendeni mkaazime vya fedha na dhahabu. Na kuambia kitu nachokishangaa, ukata, scarcity, uhadimu, ukame, ukaufu ndani ya taifa la Israeli ulibadilishwa ndani ya sekunde moja. Ndani ya sekunde moja. Wale waliokuwa watumwa wakipanga mstari wa kucharazwa viboko kwa sababu hawakuwa wametimiza matofali, na kuambia ni hao walikwenda hodi, karibu. Haya, unataka nikupe nini? Nataka mikufu mitano ya dhahabu. Yuko mlangoni, tena ufanye haraka. Haya, na nini tena? Nataka yale mahotpot ya dhahabu. Nataka vile vitu vya fedha vilivyoko, vile vya maana, pamoja na hereni, pamoja na nguo zile nzuri za mtoto wako. Fanya haraka kaniletee. Anaingia ndani, anafungasha. Vimekutosha? Mbona hapa na hizo ulizovaa leta kwenye masikio. Anavua vyote. Na huo mkufu uliovaa pia. Na hivyo viatu huwezi kubaki navyo, nipe, weka kwenye begi huko. Basi Mungu akubariki. Asante jamani, nakutakia baraka za Bwana. Mungu, nchi nzima. My God, my Lord, my Haya. Hebu nisaidie kuwagusa watu wanne watano, waambie pia tatu, pia tatu. It is so powerful. Wale waliokuwa wanawaangalia kama kinyaa, wanawaangalia hivi, wanawananga, wanawaona kama muozo, ni hao hao ambao walifungua hazina zao wakatoa kwa mikono yao. Mimi ninasimama kwenye madhabahu hii, ninawatakia kibali cha wana wa Israeli. Nasema kibali cha Waisraeli. Halafu piga makofi Yesu asikie. Haleluya! Nisaidie kupiga makofi mengi tena. Halafu sema kwa kinywa chako, pia tatu, pia tatu, pia tatu, pia tatu, pia tatu. Piga vigelegele. Haya ya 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 ya. Divine provision, divine provision. Nchi ni ile ile, mahali ni pale pale, jua ni lile lile, masaa ni yale yale, barabara ni zile zile. Kilichoingia ni divine provision. Elimu yako ni hiyo hiyo, uwezo wako ni huo huo, mshahara wako ni huo huo, kazi yako ni hiyo hiyo, biashara yako ni hiyo hiyo. Ninachokuongezea divine provision kwa jina la Yesu. Divine provision. Haya ya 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 ya. Nisaidie kuwatikisa watu wawili watatu, waambie kinachoongezeka ni divine provision. Kinachoongezeka ni divine provision. Wonderful power from heaven. Wonderful power. Wonderful power. Wonderful power. Nguvu ya ajabu, nguvu ya ajabu, nguvu ya ajabu. Na mimi ninakutangazia hiyo nguvu ya ajabu na iende pamoja nawe. Washindi wangepiga makofi ya shangwe. Hallelujah.
Nisaidie kuwatikisa watu wanne watano, waambie Bwana akufurahishe kwa kadiri ulivyotaabika. Kama ulipata hasara, Mungu aliyeruhusu fedheha ikakufuata ataruhusu na heshima ikufuate. Mabibi na mabwana, yule Mungu aliyeruhusu huzuni ataruhusu na furaha. Sijui kama kuna watu wanasikia kutabasamu ndani. Yule aliyeruhusu misiba ataruhusu na uzima. Kama misiba ilikufuata, acha na furaha ikufuate. Kama fedheha ilikufuata, acha na heshima ikufuate. Maana hupandwa katika machozi, yeye apandaye kwa machozi atavuna kwa vigelegele vya furaha. Hayayayaya, hupandwa katika aibu, hufufuliwa katika fahari, hupandwa mwili wa asili, hufufuliwa mwili wa roho, hupandwa kwa my God, my Lord. Wako wapi washindi hapa wanaoweza kumshangilia Jehova? Natangaza divine power from heaven, divine power from heaven, divine power. Mabibi na mabwana, acha niseme haya kwa dakika hizi chache napo summarize. Kinachokosekana, why people they suffered a lot? Kwa nini watu wanateseka even now? Kwa nini watu wanafika mahali wanaharibu maisha yao? Every human being, kila mwanadamu duniani anahitaji divine provision. No, no, no matter where, no matter how. Lazima divine provision, it is needed. Inahitajika. Na ndiyo maana unakuta watu wakikosa divine provision from heaven, wanaenda kutafuta provision, wanajaribu kuuliza uliza. Huyu atakwambia nenda Nigeria, toa mtoto wako kafara, nenda kaue. Kwa nini? Wanahitaji uwezo wa ziada. Kwa sababu namna mwanadamu alivyo peke yake hawezi. There is something you have to add. Na mimi sina jambo jingine. Damu ya Yesu inayonena mema, damu ya Yesu inayonena mema, acha ikawanenee mema. Washindi wangeinua mikono yao kumpigia Jehova makofi ya shangwe. Mwambie jirani yako, kitu unachokihitaji ni divine provision. Unahitaji uwezo. Mwambie tena, unahitaji uwezo kwenye kazi ya mikono yako, unahitaji uwezo kwenye mipango yako, unahitaji uwezo. Ndio maana tunaabudu, ndio maana tunaomba, ndio maana tunatoa sadaka. Mungu atabaki kuwa Mungu. Watu wanafikiri kwamba ukiokoka unamfaidisha mchungaji. Wala umfaidishi Mungu. Mungu atabaki kuwa Mungu. Yeye ni Mungu, alikuwepo, yupo na atakayekuwepo. Biblia inasema Yesu Kristo ni yeye yule jana na leo na hata milele. Wewe ukiokoka au usipookoka is up to you. Lakini Mungu atabaki kuwa Mungu. Wewe kuokoka ni faida ya maisha yako mwenyewe. Kwa nini? You need a divine provision from heaven. Unahitaji nguvu ya Mungu kutoka mbinguni. Na kama ni hivyo, ukiokoka ni kwa faida yako, sio kwa faida ya Mungu. Kuna wengine wanafikiri ya kwamba wakiokoka ni wanafaidisha kanisa. Tukihubiri namna hii hatuna mpango wa kutafuta faida kutoka kwa manake you don't have anything. Huna chochote ambacho kanisa alimekosa. No! Mungu wetu ni Mungu ambaye wewe unamhitaji Mungu, Mungu akusaidie. Sijui kama kuna watu wanaonielewa sawa sawa. Sio Mungu anayekuhitaji wewe, ni wewe unayemhitaji Mungu. Punga mkono wako pamoja nami. Kwa sababu favor, wewe kuokoka hakuna favor kwa Mungu, lakini wewe kuokoka utapata favor from heaven. Are we together? Sasa saa ya Israeli ikafika, walipoenda kuazima, kila mtu anatoa paka na mwingine anamwambia kuna na sanduku langu la briefcase ninahifadhia dhahabu, tafadhali naomba niende nikakupelekea kifurushi. Anakwenda anabeba vifurushi nchi nzima, kila mahali wakienda. Mimi maswali yangu ni yale yale, mahali pale pale, barabara zile zile walizokuwa wanatembea wanalia, nchi ile ile waliokuwa wanatembea. Kilichotokea ile jioni ni kitu gani? That was the divine provision. Ndio maana nakuambia mshahara wako utabaki kuwa ule ule, kipato chako kitabakia kuwa kile kile, lakini kitu kitakachoongezeka kwako cha ajabu na nachokuombea kutoka kwenye madhabahu hii ni divine provision, ambayo hata watu wakikaa kujadili umri wako, uwezo wako, Wakajadili na mshahara wako, hawawezi kupata majibu. Sana sana utawasomea tu, na wasije wakashindana na wewe kwa sababu hawajui namna ambavyo ulitaabika kwenye P ya pili. Wakuache. Hivi kuna watu ambao wananielewa hapa? Wakuache. Mara nyingine watu wanakuja kuangalia hiyo P ya tatu peke yake. Wapendwa, tumepita kwenye P ya pili wenzenu. Wenzenu tumepinda balaa. Tumepita kwenye P ya pili, tumepigika, tumevurugwa. Lakini kwa neema ya Bwana, Bwana anatuinua kupita kwenye P ya tatu. Aya. Na kwenye P ya pili watu watakusema, kwenye P ya pili watu watakusengenya, kwenye P ya pili watakutenga, kwenye P ya pili hata kwenye harusi hawatakuita. Una nini cha kuitwa? Kwenye P ya pili hata ukipiga simu haitapokelewa. Mara nyingi kwenye P ya tatu ndiko watu wanakoanza kuja kuonekana. Maenemi wote wanakuja kutokea kwenye P ya tatu. Lakini kwenye P ya pili hakuna mtu atahangaika na wewe. Na ukiona watu wanahangaika na wewe sana, ujue dalili za P ya tatu zimeanza kuonekana kwenye maisha yako. Washindi wangempigia Jehova makofi ya shangwe. Wako wapi watu ambao wanasema divine divine provision kwenye maisha yangu jioni ya leo? Hebu inua mkono wako mpigie Jehova makofi ya shangwe. Haleluya. Mimi siamini ya kwamba ni mpaka utoke nchi hii uende nchi nyingine. Ni pale pale Egypt mambo yalibadilika. Na mimi ninakuombea kwenye huo ukame, kwenye huo ukaufu, kwenye hilo jangwa, kwenye hiyo scarcity, yani huo mkazo, kwenye huko kuzingirwa ambako walikuwa wamezingirwa, hapo hapo Bwana alimute. Kama vile anahamisha station. Na mimi ninaomba maisha yako yahamishwe station jioni ya leo kwa jina la Yesu. Acha Bwana abadilishe hiyo station. Acha Bwana aondoe kwenye hiyo mita bendi. Wako wapi watu wanaonielewa hapa? Haya. He Bwana, utufurahishe kwa kadiri ya siku ulizotutesa, kama miaka ile tulipoona mabaya. Wako wapi watu wanaosimama wanaosema e Bwana utufurahishe? Wako wapi watu wanaosema e Bwana utufurahishe, e Bwana utufurahishe kwa kadiri ya siku ulizotutesa na miaka ile tulipoona mabaya? Bwana utufurahishe. Na mimi ninasimama kwenye madhabahu hii, ninawatangazia wote kwa mamlaka niliyopewa na kanisa na kwa mamlaka niliyopewa na Yesu Kristo mwenyewe, pokea furaha ya Bwana, pokea furaha ya Bwana. Inua mkono wako, piga makofi ya shangwe. Haleluya. Nataka niombe kwa ajili ya watu wachache hapa. Nataka kuomba, my time is over. Nataka kuomba na watu wachache hapa jioni ya leo wanaosema e Bwana utufurahishe kwa kadiri ya siku zile ambazo umetutaabisha na kwa kadiri ya miaka ile ambayo tumeona mabaya. Uko hapa jioni ya leo unahitaji kuona divine changes katika maisha yako, na unataka kumwambia Mungu kuna kitu ambacho nimekosa. Hivi ninyi wenyewe hamjawahi kuona, mnasoma na watu, mnakaa nao darasa moja, wengine hata mnafanya biashara, mnapanda ndege moja, lakini utashangaa mwenzako anaenda, we hauendi. Si kwamba ni Freemason. Ndani yake kuna uwezo wa ziada. The same education, the same position, the same degree, the same office, the same company, the same country. Lakini yeye anasonga, wewe unabaki pale. Tunatokana na familia huko tulikotoka, familia zetu na background zake na mambo mengine na maisha tunayoishi na mambo ambayo tumejichanganya kwayo. Unaona mwingine anasonga lakini wewe hauendi. The same. Kwa nini? Divine. Uweza, uweza, uweza. Na mimi ningekuomba uambie Mungu akusaidie uwe na uweza. Haleluya. Uweza. Nitakapofundisha hapo mbele, tafundisha namna ambavyo kanisa la kwanza lilipovikwa uweza tu, mambo yalibadilika completely. Na hawa wana wa Israeli, uweza tu ulibadilisha kila kitu kwenye maisha yao. Omba uweza wa Mungu. Mungu akusaidie. Inua mkono wako juu. Rudia maneno haya pamoja nami. Sema kwa sauti kubwa, Bwana Yesu, hili ni neno lako la ajabu na umesema na moyo wangu. Ninasimama hivi leo kwenye madhabahu hii na kwenye hekalu hili, kama uishivyo e Bwana, kwa damu ya Yesu Kristo, ninasimama mbele za uso wako. Ninaomba rehema e Bwana. Yamkini nimekutenda dhambi na dhambi imezuia maisha yangu. Ninaomba rehema, unioshe kwa damu yako ya thamani. Ninasimama hivi leo sawa sawa na neno lako, sawa sawa na neno lako, kama ulivyomwambia Musa awaambie wana wa Israeli, Waazime vyombo vya fedha na dhahabu na watoke na mali mengi. Baba, ninasimama hivi leo. Yamkini niliwaza kwa unyonge, yamkini niliwaza kwa udhaifu, yale mambo ambayo nilijiwazia kwamba nitaishi maisha ya kawaida, leo ninabadilisha kwa damu ya Yesu na watoto wangu na familia yangu. Ninatangaza mwaka wa Bwana uliokubalika. Bwana, na utufurahishe kwa kadiri ya siku zile ulizotutesa, na kama miaka ile tulipoona mabaya. Kama uliruhusu huzuni ikaenda pamoja nasi, kama uliruhusu aibu ikaenda pamoja nasi, kama ulivyoruhusu aibu kwa miaka 450 kwa taifa la Israeli, ndivyo ulivyoruhusu heshima, kuheshimiwa, kiwango cha kufadhiliwa na kukubalika na kupewa fedha na dhahabu kwenye nchi ile ile, pale walipolia, pale walipokata tamaa. Baba, ninasimama leo sawa sawa na neno lako, ninauliza neema na kibali na divine provision, uweza wa kimbingu, uweza wa kimbingu, uweza wa kimbingu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Hebu inua sauti yako mbele za Bwana, omba, ng'ang'ana, mwambie Bwana Yesu neno tena jioni ya leo. Mwambie Jehova akupe neema, akupe kibali. Wapo waimbaji ambao wameimba lakini wamekosa divine provision, wala nyimbo zao, wala nafasi ya vitu walivyofanya, wala uimbaji wao haueleweki. Huduma yoyote, karama yoyote, jina lolote linahitaji divine provision. Biashara inahitaji divine provision. Uchungaji unahitaji divine provision. Unahitaji uweza utokao mbinguni, uweza wa Bwana. Hebu inua sauti yako, omba. Kama ni watoto, uzao wa tumbo lako, unahitaji uweza utokao kwa Bwana. Hebu mwambie Bwana juu ya ule uweza. Inua sauti yako, omba, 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 omba. Ng'ang'ana, omba mbele za Bwana. Baba, katika jina la Yesu, nalihimidiwe na kubarikiwa jina lako Mfalme. Asante kwa ajili ya jioni ya leo. Nami ninasimama kama mchungaji na kama kuhani wa kanisa hili, nami ninawaombea watoto wako hapa, e Bwana, divine provision, divine provision, uweza wa kimbingu, uweza wa Jehova. Ninaachilia P ya tatu juu ya watu wa Bwana. Wametembea kwenye P ya pili, wamepata mateso mengi, wamenyanyasika, wana makovu, wana mateso ya moyo na nafsi na miili yao. Baba, ninaachilia divine provision, divine provision, divine provision. Pokea, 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 pokea neema ya Bwana. Pokea uweza wa kimbingu juu ya familia, juu ya biashara, juu ya karama, juu ya huduma. Pokea uweza, pokea uweza, pokea uweza, pokea uweza, pokea uweza, pokea uweza. Bwana akuwezeshe, Bwana akuvike kibali. Ninasimama leo kinyume na maroho ya kukataliwa, chochote ambacho ulikuwa unatembea nacho cha kukataliwa, maroho ya kukataliwa, toka, achia laana za kila namna, laana ya uzao wa kuvunja ndoa, toeka kwa jina la Yesu. Achia, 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 toka roho ya divorce, achia laana, laana ya kuvunja ndoa, every separation curse in the name of Jesus. Come out, come out, come out. Achia watu hawa, toka, jitenge na nafsi hii, maroho ya kukataliwa, mapepo, majini mahaba, maroho ya kuzimu. Haya, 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 haya. Toka, naachilia moto, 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 moto wa Bwana, maroho ya laana, maagano ya kipepo, mizimu ya ukoo, mizimu ya familia. Haya, haya, haya. Toka, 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 toka. Achia watu hawa na kuapiza kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Mapepo yote na alipua. Haya, toka, toka kwa damu ya Yesu. Hauna mahali pa kukaa, hauna mahali pa utulivu. Achia. Hekima yako sio kitu, maarifa yako sio kitu. Roho za masaidiano na kata katika ulimwengu wa roho, majini mahaba, toka, jitenge na nafsi hizi. Achia, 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 achia.
Achia kijana huyu, achia, toka roho ya kisirani, roho la kukataliwa, mizimu ya ukoo, toeka kwa damu ya Yesu. Achia, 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 achia watu hawa. Mapando ya kipepo tunayangoa kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Bwana, onekana katikati ya watu hawa, wafunike watoto wako na nguvu ya damu yako ya thamani na uweza wako wa kimbingu na nguvu yako ya kipekee. Uwabariki watoto wako hivi leo, na ijulikane ya kwamba e Bwana, umesema na kanisa lako waziwazi, umetufunika na nguvu yako ya kimbingu na uweza wako ajabu. Uwabariki watoto wako waingiapo na uwabariki watokapo. Usikubali dhabihu na sadaka zetu saa hii tunapokutolea e Bwana. Usibariki kazi ya mikono yetu, utupe furaha kwa kadiri ya jinsi tulivyotaabika e Bwana. Baba, ninakuomba na kukusihi hata kwa ajili ya jioni ya leo, watoto wako wanapoenda majumbani na kwenye familia zao, uwabariki e Bwana, uso wako uende pamoja nao. Wabariki waingiapo na watokapo, tangu sasa na hata milele. Amen. Inua mkono wako, pokea baraka wa Bwana. Bwana Mungu akubarikie na kukulinda. Bwana Mungu akuangazie nuru za uso wake na kufadhili. Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani. Akubariki Mungu Mwenyezi uingiapo na utokapo. Bwana akupe divine provision, akupe kufadhiliwa. Pokea favor itokayo kwa Bwana katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Wote tuseme amen kwa makofi mengi. Hallelujah. Amen, amen. Naomba urudi pale ulipokuwa umeketi tafadhali. Naomba uketi na naomba urudi pale ulipokuwa. Nenda wewe uliyebarikiwa na Bwana, nenda na divine provision kwenye maisha yako. Naomba sasa uchukue sadaka yako nzuri ambayo tumeshaiombea na kuibariki. Naomba uchukue sadaka nzuri. Unapotoa sadaka yako, toa sadaka ya gharama, sadaka ya baraka unayojisikia ndani, sadaka ambayo inasema kwenye moyo wako, sadaka unayomwambia Mungu yatosha. Kadiri ulivyotutaabisha na kadiri tulivyoona miaka ya mabaya, acha mema yakafuate maisha yetu. Mungu akubariki sana unapotoa sadaka na unapoelekea nyumbani. Naomba kukumbusha kitabu kilichoandikwa Bless Me Indeed. Kitabu kimeandikwa na dada yetu Janet Kisiombe kutoka Marekani. Kitakuwa pale nje, ni 35,000 kwa 25. Mungu awabariki, muende mkauone mkono wa Bwana na muwe na usiku wa baraka. Enendeni na maombi ya Yabesi yawezayo kubadilisha maisha yako. Amen.
Nuruni mwake, natembea nuruni mwako, natembea nuruni mwake.